Wase wangu Arsenali,
Yes bana.
Yes bana.
season yetu msiwari,
Yes bana.
Yes bana.
mi nishawapasha habari.
Yes bana.
Yes bana.
Wase wanasemanga ukiwa na tattoo, ukiona dem ako na tattoo hiyo ni red flag. Hiyo uko ukweli?
Mi kwangu si red flag.
Hii ni red flag.
Serious?
Kwangu mimi naona ni red flag.
Dark excess cause haitaonekana, but kaa we ni mchocolate itaonekana.
By the way. Sasa una discourage Muna kwa nini sasa?
Muna si mdark.
Mi ni mchocolate.
Muna
Ni lighting nimefanya unamuona hivi. Ni lighting.
Yenye naenda kuchora ni kuanzia hapa.
ewe.
Ni kuanzia hapa, unaona hapa?
Aha.
Hadi hapa.
Eh.
So inakuja hivi.
Ai.
Ni eagle.
Eish, hiyo siku Muna atatuvalia vest.
Si overly vest, nimesema natembea.
Hakuna cha huyu atatembea uchi barabara, atatembea uchi.
Si ndio kwani?
Chali yako hana ndevu lakini ako na tattoo. Unataka kumpersuade. Utashika tu tattoo kweli?
Basi hebu niambie.
Alafu imagine Muna akona ndevu na akona tattoo.
Na tatu.
Eh?
Damn it.
Una
Wewe kesho niko kwa jatisho.
amesema.
Mi tusheachana na dem fulani. Alafu after miezi 2 anakuwa mrembo. Mbona anakuwa mrembo? After tumewachana tunarudiana.
Wanakuanga peng? Wanakuanga peng? Hey.
Tulirudiana. Ndevu, tafuta ndevu. Mwanaume ni ndevu.
Hata kaa ni za kuwekwa manze.
Hebu zishike, hebu zishike wale venye zinashikwa. Zishike.
Sishike, achana eh.
Zishike.
Sishike.
Nishike tu. Ndio hiyo.
Hello.
Ladies and gentlemen.
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi.
Kuna deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mreflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea Muna. Ishafanyika Muna.
Cheki halikani hapa.
Mimi ni tasa and sidhani
Yeah, but I don't.
wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Hello, ni ajeni. Adisha nawafundisha song fulani before tuanze. Sawa, inaenda. Nyinyi mnasema tu yes bana. Sawa.
Mhm.
Ni aje wase wangu Arsenali?
Yes bana.
Yes bana.
Season yetu msiwari.
Yes bana.
Yes bana.
Mimi nishawapasha habari.
Yes bana.
Yes bana. Ndio umeanza.
Yeah. Ati venye nimeanza ongea.
Venye umeanza.
Wewe ni wa timu gani?
Mimi siongei, mimi siongei.
Eh?
Mimi siongei.
Wewe ni wa timu gani?
Liverpool.
Wewe ni wa timu gani?
Arsenal.
Oh, ah. Yeah guys, what's up, what's up, what's up my people, welcome. This is the Take On Podcast. Wow, karibu, this is tuko ndani ya MTV Studios. Yeah, so wadau, mko aje?
Yo.
Ko fiti.
Kufiti.
Mko fiti?
Kufine.
Kwa
Mbona mnakanika mmekasirika? Me, I'm always happy today. I'm happy and jovial kama ziko zina face to weekend.
Ni juu ya jana usiku.
Nini ingine inaweza fanya nikuwe hivi happy?
Yeah.
Oh. Yeah guys, so welcome once again. Yeah, kwanza tumeshinda ligi, wacheni wa update. Tumeshinda ligi kitu ya kwanza. Nini ingine? Tumerelease movie yetu. By that tumerelease movie. Si ndio?
Eh, ni mbaya.
Yeah. Na ni mbaya, kama huja watch kimbia pale YouTube. Channel inaitwaje? Yeah. Roframe Family Production. Enda pale, ingia usubscribe na watch hiyo movie. Ni movie kali sana, ina educate.
Jo.
Yeah.
Na zingine pia zinakaa.
Na zingine more zinakuja, si ndio?
We just got
Fire.
Ndio hiyo sasa.
started, mzee.
Yeah, so karibuni sana.
Asante.
Shukran.
Kwa wale we ni first time hapa, si ndio?
Kabisa.
Hebu jiintroduce wase wakujue before tuendelee.
To Brian Caleb. Ni actor, mimi ni content creator, najulikana kama Infamous Official. John, nimefurahia kuwa hapa.
Asante.
Mi naitwa Lena, ama Mungai Lena. Msanii kidogo kidogo hapa kule.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Yeah, na mimi naitwa Alan Muna. Yeah, by that sijasema this is the Take On Podcast. Yeah, so this is the Take On Podcast. Na kama kawaida, I'm still your host Muna Muna, a man with one two name, the baby face, yeah, and smiling face, smiling machine. Kicheka vibaya unatoka kwa hii set. Kama unanicheka unatoka kwa hii set, chagua.
Sikucheki ni wewe boss.
But then nowadays nimepata kuna vitu fulani zinaniturn on tu haraka.
Gani hizo?
Kwa wasichana sana sana.
Yeah. It's about to go down.
Mimi nikiona niko na tu, by the msichana nikipata na demu ako na tattoo,
Kumeumana.
Eh.
yeah, ananiturn on vibaya sana.
Wow. Unapenda tattoo?
Mbaya, sijui mbona.
Sasa upate dem amechora hata kitu ya ujinga tu bado inakutana on tu.
Ii, umenimaliza. Alafu venye sasa mimi ni weak.
Na vile wase wanasemanga ukiwa na tattoo, ukiona dem ako na tattoo hiyo ni red flag. Hiyo uko ukweli?
Mi kwangu si red flag.
Hiyo ni red flag.
Serious?
Kwangu mimi naona ni red flag.
Ah, Sam, sasa ni serious.
Dem red flag kubwa hiyo.
Mbona
Red flag.
Kwa hivyo mi ni red flag.
ni red flag kwako?
Aya, sikia.
Ndio hiyo, jibu hiyo swali.
No, sikia. Nataka tuongele na yangu, nataka tuongele yangu. Asiwe patana dem mwenye amechora tattoo ya meno.
Ya meno. Ya meno.
Meno za binadamu.
Meno.
Meno. Yaani unaona venye meno zako ziko, dem achore hivyo.
Siko
Eh, hiyo nayo mbaya.
mi niko sawa tu. Mi kitu ya maana nimeona tu tattoo inanijazz tu imenimaliza.
Hiyo nayo
Mbona usichore?
Eh?
Mbona usichore basi?
Sasa mi siwezi jiadmire.
Si unajipenda?
Kuna tofauti ya kujipenda na kujiadmire.
two different things.
Ni two different things. Unajua, wacha nikwambie.
Aha.
Sasa nikitoka hivi, sawa. Naweza pata na dem ikue, ni sawa tu, uko poa. But ukiwa na tattoo, hey. Walai, mkitaka kunikidnap na wewe ni dem, weka tu chora tu tattoo, mimi nakufuata. Hata utanikidnap, mimi ndo najikidnap.
Though kuna vile tattoo zinakaanga poa, especially ka imechorwa fiti.
Hizi zinakaanga fiti sana. Kuna ingine wanachoranga hapa.
Though I feel like zingine kwa zimeexaggeratiwa, manzi unapata msee amechora
Exactly. Ndio hiyo point yangu.
Kuna wachana
kwa shingo, amechora mikono, mwili yote.
Ni kama umevaa nguo.
ona
Ukishazeeka utakaa aje?
Aki.
pia tattoo kuna place ya kuchora, si kwa madem.
Eh,
Kuna place ya kuchora. Yenye mnachoranga hapa iko fiti sana.
for real?
Ah.
Eh, na vile nasikianga watu wakisema hiyo nayo ni red flag. Ati ukiona dem amechora tattoo hapa, huku nyuma,
Nishaikuwa na dem fulani alikuwa na tattoo
Kwa kiuno.
kwa
kwa kiu
Mina
thighs.
hapa nyuma ndo yezi.
Inakaanga supu bado, ukikaa hivi na mami jeans unakaa yes.
Supu ujinga. Umekaa tu. Una imagine mtu wa tattoo by that meaning niko nataka kwenda shule ya kuchora tattoo by that.
una exactly.
Kama kuna shule ina enroll.
Yaani
Mimi niko willing kusoma sasa. Juu unaona mzee anachora tattoo hapa, niko like huyu jamaa.
Unajua watu wengi swali yenye wanakuanga nayo ni ati umechorwa tattoo, especially kaa ni dem yako unashindwa. Hii tattoo ya huku nyuma. Ulikuwa unachorwa kaa umekaa aje?
Ulichorwa na nani aje?
Hey.
Mbona unapata dem amechora tattoo karibu na haga hapo.
Unaona kama we sikia, unacheki, wacha nikwambie kama we ni demu yangu, sawa, na tuna date, na uende uchore, hiyo ni mbaya. But nikikupata kama ulikuwa nayo, it's okay.
Ah, hiyo inaeleweka. But na kama amechorwa na dem pia cause kuna
Hakuna cha kuchorwa na dem.
Zi hapo iko sawa.
mademu chorana pia.
Kama unachorwa na dem, kama unachorwa na dem niambie that day
Hapo iko sawa.
Ah,
nikupush, nikupeleke. Mimi nataka kukupeleka nikae pale nione ukichorwa.
hakuna.
Sasa Muna, type yako ni dem mwenye anachora jina yako.
But na si mwenye anakuchora ni msee professional.
Ndike tu kwa forward, achore jina kwa forward.
Ah, mi sitaki uchore jina yangu.
Kwa forward tu.
Mbona uchore jina yangu?
Si umesema unapenda watu watatu, anachora.
Hiyo ni ujinga. Tattoo, nimekuonyesha tattoo, nimekuonyesha tattoo mali.
Akishaandika Muna mkosane, ataichange to Mufasa.
Imagine.
Muna. Atachange munaona.
Eh?
Mkiachana na change munaona.
Munaona?
Si mlikuwa mna date akaeka Muna, mkiachana munaona.
But vitu zingine pia tumia tu akili. Kuna tattoo zingine tumia akili. Mbona uchore tattoo hapa kwa kichwa?
Hiyo nayo it makes sense. I feel like tattoo zinafaa kuwa ni kakitu kana make
Naeka number plate. Si ni number plate.
Number plate ujinga.
sense.
Number plate.
Unacheki tattoo, wacha nikwambie, tattoo inafaa ikuwe something enye kama sahii I think neither this year ama next year ama next year but one naweza enda kuchora tattoo. So nimeanza gym. Unaona before nianze tattoo niliamua wacha kwanza nianze gym so that unajua tattoo, mi sitaki kuchora tattoo alafu niwafichie. Mbona nizifiche? Nikichora tattoo ndakuwa natembea bila shati.
Ndio ionekane.
Si ndo maana that is one of the reason mbona nachora tattoo.
Hiyo ndio inakuwaga the whole by the way watu tunachorangwa ndio ionekane.
Hii.
But yenyewe lazima pia uko na mwili ya tattoo. Sasa mtu kama mimi nachorwa tattoo. Ona hii mwili.
Wewe unachorwa nini? But pia siko baba but hawa si wenye wanachoranga
Niambie, mimi nachorwa.
Ah, ah.
tattoo ama artist, mnafaa mwambie watu ukweli tu. Mtu kama huyu amekuja tena nitakuchora tattoo, unachora nini? Angalia mwili.
Ona, mimi nakuja. Tattoo nikianza kuchora itaenda wapi?
Zii, but unaweza chora. Me I feel like
Kuna.
Anachora nini?
Wapi? Na hata si nini wapi?
what
Eh?
Kwa kichwa.
I feel like ile
Unataka kuandika jina?
Kwa kichwa, nachora kwa kichwa.
yenye inakuanga na a bit of a disadvantage ni kama uko dark excess cause haitaonekana, but
Hapana.
Eh?
kaa we ni mchocolate itaonekana.
By the way. Sasa una discourage Muna kwa nini sasa?
Muna si mdark.
Mimi ni mchocolate.
Muna
Ni lighting nimefanya unamuona hivi. Ni lighting. Ni lighting.
By the way, mimi ni mchocolate. Usikuwe hivyo. Si kuna tattoo ya black?
kuna watu weusi Muna.
By the hey, nishapata na mtu mweusi bro.
Ai.
Hadi nikafeel, hey, oh my goodness.
Thanks God.
Ushaipata na mtu Ushaikuwa unateseka alafu unapata na mtu anateseka zaidi kukushinda, unaambia Mungu, haki guy, nikupe
Nasema ile
Asante.
nini?
hata mimi. He. Sema hii mimi afadhali.
Nilipatana na msee ni black. Wacha kuna kuko na black, alafu kuna dark. Gani ingine?
Melanin ni gani?
Na kuna light skinned dark, kuna light skinned dark
Melanin inakuanga ni gani?
Kuna light skin dark.
pia.
Ni ile black inakuwa ka shine ya Sudanese, niyo ndo melanin I guess.
Ai. Au wenye wanasikia black
Hiyo ni melanin.
Kuna ka melanin kasupu wewe, ka models.
beauty. Kuna ma black beauty sasa hao ndo melanins bas hao. Wenye wafanyanga modeling nini.
Models, wanakanga fiti.
Usidanganywe ati wewe ni black na unakaa fit.
And most people who are dark, umenotice wanakuanga na very glowing face. Sijui mbona wanakuanga weusi but soft.
Na sinasikianga bado mademu natafuta dark, dark tall handsome.
Ina depend pia.
By the way, ina depend.
Unaweza pata na dark, tall, handsome, msee wa ufala.
By the way, hebu niulize na siku baya, hebu tuambieni tu mademu mnatafutanga nini kwa maboy? As in mnaangalianga nini?
Tuanzie hapo.
Tunaangalia.
Juu mi sielewi. Mi kuna msichana fulani. Acha nituambie tu.
But unajua kila dem ako na preference. Kuna kile napenda kwa a man is not what the other girl atapenda. Kuna msee hupenda bad boys, kuna msee hupenda good boys.
So mnapendanga bad boys?
Me personally, I don't do bad boys.
Anasema kuna wenye.
You don't do bad boy?
Bad boys, atakufrustrate.
Na wewe nilikuwa nataka kukua.
Mbona ufanye na wewe mwenyewe uko na tattoo? Si already hiyo ni sign ya wewe ni bad girl.
No, I'm not a bad girl. Mi tattoo kwangu ni art, just like any other.
Alafu hizi ni za kutoka.
Ni kama tu vile unaweza amua tu uweke dread.
By the way, unapatanga kuna mapastors wako nao wa America, hizo mapastors international wako nao.
By the way, tattoo si mbaya.
Lakini siku ya kwanza kuweka tattoo mother alikuwa na no.
Mimi niliambianga baba yangu nadesha kwenda kuweka tattoo.
Aliniambia hizi tattoo utajua mahali utapeleka. Ni tattoo, ni tattoo in Kikuyu.
Utahama hii nyumba, utahama hii nyumba.
Ni tattoo umewekwa wewe. Hii ni tattoo ama ni nini?
But
Unaifichanga kabla ipone isichome, cause saa hizo ikiwa fresh ukiosha imeisha. Unaificha, naiona after ikiwa 2 weeks or 3 weeks old.
oh, ifai kuosha ikiwa fresh.
Zi
Ukiosha ina fade.
itafade na pia inaweza pata infection.
Infection.
Sina unafungangwa hiyo part isipate maji ikauke mpaka ifike place ianze kupeel yenyewe.
Hiyo hatukujua.
Si ni kidonda. So utaenda kwanza kuscrub na hiyo ink pia ijapona.
Na sasa hizi ma sensitive parts zenye mnachoronga, pata dema amechorwa hapa, mara hapa.
Kuna dem fulani nishaipata naye, mi sikujua. Tukaendanga home. Okay, hatukufanya kitu.
Achia hapa.
Disclaimer.
Unaona hii part yote? Hii part yote amechora tattoo. Nilikuwa like, damn, this is my type now. Ay, ay, ay.
Hadi ungemuuliza mwenye alimchora ilikuwaje?
Akwa,
Ilikuwa kwa mguu like hapa.
kwanzia hapa, unaona kwanzia hapa?
Kwanza hapa.
Hivi. Ai.
Ai, hiyo ni private sana. Hapa.
But inakuanga painful. Kuna parts zingine pia ni sensitive.
Alafu una trust dem ka huyo hapa mpaka huko.
Kitu ya maana ni ulichora kama to date.
Sisi bado ataenda achore ingine.
Hiyo ina shida.
Hiyo sasa ukienda kuchora.
Na funny thing by the way, ukishaanza kuchora tattoo usikiangi kuacha.
Utaendelea.
Unasikianga tu kuongezea ingine ingine.
Itakuwa ni kasa nguo unanunua manguo hapa hapa hapa.
Usipokuwa na control utachora mwili mzima. Unasikianga tu something. You want something.
But pia tuangalie. Wanaume mnavyomjua tattoo si ya kila mtu by the. Ukitaka kuchora tattoo anza kwenda gym saa hii, ma 1 2 1 2 by the. Si nimekwambia nimeanza gym saa hii.
Lakini bado naona mwili yangu inaweza kubali tattoo kiplani.
Lakini tattoo kalia mwanaume pia hapa kama amevaa katisho alafu kamshike
Ukiangalia mwili yangu inaweza kubali kiplani.
Sasa tattoo yenyewe naenda kuchora ni kuanzia hapa.
vizuri. Ewe.
Ni kuanzia hapa, unaona hapa?
Aha.
Hadi hapa.
Eh.
So inakuja hivi.
Ai.
Ni eagle.
Eish, hiyo siku mwana atatuvalia vest.
Sio vali vest, nimesema natembea.
Hakuna cha huyu atatembea uchi barabara, atatembea uchi, anatoka
Si ndio? Kwani the
The main
podcast anatembea uchi mpaka kwake
wacha
reason.
huyu.
nikwambie kitu ya maana ni sijaandikwa na mtu kazi enye ati ndaenda ni no.
The main reason. Eh.
Sawa? Sijaandikwa na mtu kazi.
Though siku hizi hiyo shit ina apply.
Nini hiyo?
Watu kuangalia tattoo kwa kazi. Mimi naona siku hizi kama watu wanaenda wakichange hata dreadlocks kitambo ungeenda kwa kazi.
Lakini bado zingine wako strict bado.
Unacheki venye shida ni venye nowadays corporate imekuwa strict design yenyewe.
Mm. Mm.
Kuna venye huwezi ingia ati unaona sahii nowadays suti ati tu suti. Mi suti napiganga ile time niko na meeting. Unaona? MTV Studio si tuko na kuna gig tunafai tuchape, so meeting ya kwenda kucheza nao hiyo ndo yenye unaona. But hizi time zingine nikiwa kwa ofisi nataka kupiga tu kivest kiangu kime, unacheki, nataka kuonyesha tattoo yangu, nadesha mkikuja mnaona. So hizi vitu pia wa mabosi mnafai muangalie.
Jumi sidhaningi kama saa zingine dressing code inakuanga more important venye mnafikiria sana.
Lakini unajua kitu ya Wakenya ni wanaamini as long as uko na tattoo, uko na dread, like we
We ni mwizi.
We ni kichwa ngumu.
We ni kichwa ngumu, unruly, vitu kaa hizo.
Jumi tushaikuwa
Primitive Primitive
Piercings nini.
na meeting na wase kutoka US. Sa walikuwa wamekam, tulikuwa na meeting nao. Do you know wale wase venye walikuwa wamejivaa? Nilikuwa like, fuck. Cheki venye wase wamejivaa, alafu sisi ndo tumejikaza hapa ati masuti,
Dress, sijui
Masuti.
matai.
nini.
Like what the fuck mnafanya?
Wanakuanga flexible.
Bro, hawa wase wako tu. Msee ampiga tu vest yake safi. Sawa.
Ametulia tu.
Short yake na mandula zake.
Tuope.
Tumekaa hapo, tuna have meeting now. Mi nimejinyongesha hapo tai. Nilikuwa nimekasirika hiyo siku.
Ndio nakwambia Muna, unaona siku utapata pesa.
Labda wanatuonanga tukikaa vienyeji.
Hey. Unaona? Hey.
Wanatuangalianga nashindwa, look at these niggas.
Vienyeji?
Wanakaa funny.
Ni wase wa bara, ni bara ama ni bala? Wase wa ba inaambiwaje?
Bola.
Tunaitangwa aje na watu wa coast? Watu wa bara.
Bara. Watu wa bara.
Unaona Muna, siku utapata do vizuri.
Kwani sina do?
Utaacha kupiga siku utapata do vizuri. Unasikia nimesema vizuri.
Oh.
Utaacha kupiga luku.
Unamaanisha saizi?
Sai piga. Unaona venye tumeingia hapa.
By the si uongo, si uongo. Nilikam kunotice hiyo kitu. Unaona sijui tulikuwanga wapi. Bro, tumepiga luku ya as in, tumeua. Alafu tunafika kwa mall fulani, tunapata wasi wako na macrocs.
John wako na do. Wako na do.
Hizo ni vibes hadi kaa za majuu.
Uling'ang'ana hapo na viatu sijui nini nini.
Wanangi majuu wanakuanga ni kaa hakuna culture. People are walking the way they want. Alafu hata hakuna msee anakusorora. Kenya pita.
Kenya tu ndo unasikianga aya.
All eyes on you.
Mtu amekuja town na slippers.
Eh.
Mi by the
Umetoka town na slippers.
Siku hizi hata kumetulia, si kaa kitambo watu walikuwa wanararuriwa hadi nguo.
unaona kwanzia sahi? By the kwanzia sahi. Hii studio mtaniruhusu tu. My director ndaanza kukuja na slippers. Mtaniambie kitu.
Tavutwa kaambiwa toka bana, huku ni kwako. Toka.
Sasa ni kwangu.
Toka, watatafuta mwe.
But si kuna Crocs pia zinakaa classy, kiplani zinaenda tu zikiadvance zinakalia tu msee fiti.
But sahi tu ni kama juzi tuna travel.
Unaona kaa majenzi hawashtukangi.
Do you know, nilinotice si ndo tunajiwekeanga tu pressure mingi. Una travel na maviatu.
Sijui nini nini.
Bro, nimetravel na slippers.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda Kisumu.
Wow.
Tumeenda na slippers, tukafika, tuka meeting yetu na slippers tu na nikarudi.
Nakumbuka kuna time fulani ilikuwa young, hata kama mi bado ni mfupi, ilikuwa young sa ile serious. Like
Sema tu ulikuwa mtoto.
nilikuwa mdogo. Cha kusema nilikuwa young.
Oh.
Yote nilikuwa mdogo basi bila ndevu.
Wait, si uko nazo?
Kwani hizi ni nini? Hizi ni nini? Hizi ni nini?
We, ngoja.
Ninanyoanga.
Muna unachoma.
Ninanyoanga.
Wakiuliza watu wako na ndevu, we bado unaweza tokea.
Ninanyoanga. Ninanyoanga. Muna ninanyoanga. Muna ninanyoanga.
Ah, ah, we wait.
Sikia, Muna unajua wanaume wangapi huku nje wanatamani ndevu na wana?
Hata tudogo.
Wacha ni ngoja.
Imagine. Sikia, uliza Lena hapa. Uliza Lena hapa. Uliza Mr. Director.
Wanaambiwa ni kama kuosha maembe. Ah, unasikianga aje bro ukiosha maembe?
Unasikia dema anasema tunafuraha na Zuchu.
Ati director ndiye anakufanyia hivi.
Jo una ndevu.
Though, what is usually the big deal about ndevu? Sionangi big deal.
Hebu shika shika, hebu nishike shike zangu.
Alafu ndio shikia director huko.
Hebu shika director huko.
Alafu ndio shikia ndio shikia director huko.
Like, what is ni nini kubwa?
You don't feel anything.
Like ajishike, jishike wewe, jishike.
Hebu nishike tena. Jishike alafu nishike alafu niambie you don't feel anything.
Jishike alafu ushike usikie.
Hapana, watu wametake story ya ndevu so seriously mpaka
Ni serious.
Ni serious.
So ni serious.
Ni gangster points.
imeanza kukuwa ni kama troll sasa social media, kila msee ana troll.
Angalia ile sura. Unaona tu, unajua kuna zile sura zenyewe ndevu zinafichanga. Sawa? Mimi nikinyonda kamtoi. Unaona? Mali hata nikiingia club naambiwa wewe toka hapa enda home.
Niko na idea, toka. Niko na toka. Toka.
But siku yenye by the siku yenye nilianza
Unaona siku hizi hadi wanawekwa zile bonoko. But hazikaangi
Kuna bonoko.
Si wase sasa hiyo wanaenda kujiwekea hizi kama hizi zangu.
smart. Eh, unawekwa.
Hizi kukuwa na hizi ndevu ni privilege.
Mr. Director. Mr. Director.
But hii sura haifai.
Umesikia?
Hii sura
Ingia
Umesikia
haifai.
TikTok,
Wacha.
director?
ingia TikTok
Ziko.
Kwa hii sura wacha
utapata.
Ziko director, tafuta hizo.
unacheki kwa hii sura. Hii sura wachana tu nayo ikae tu venye iko.
Tafuta, tutakuplug.
Eh, ndevu.
Hii bila ndevu iko sawa tu.
Ndevu zinakuanga poa masaa ya kucuddle.
Sasa sasa ndo ana accept.
Unaona?
Sasa ndo ana accept.
Unaona?
Ah ah,
Imagine unakadoli kitu kama ile enye ukijishika na uishike.
Una feel ni kama unashika Zuchu uko hivi.
ukimwingisha saa hiyo ndo unamwingisha box babe, alafu zile do babe, ulisema zile do ya nywele.
Alafu unajua wase wa ndevu wakongangi wachoyo.
Wase wa ndevu, ushai notice hiyo kitu?
Hey, wanaume ukitaka kumrudisha box.
By the way, hebu nataka tuangalie kitu na hii angle.
Eh.
Assume chali yako hana ndevu lakini ako na tattoo. Unataka kumpersuade. Utashika tu tattoo kweli?
Basi hebu niambie.
Alafu imagine Muna akona ndevu na akona tattoo.
Na tatu.
Eh?
Damn it.
Una
Hey,
wewe amesema yeye mwenyewe.
kesho niko kwa tattoo shop.
Yeye mwenyewe ameisema, eh?
Damn it.
Hadi naanza kureconsider, eh?
Alafu masling hivi.
Eh, kidogo kidogo.
Ah.
Damn.
But ni ukweli ndevu zinakuanga ni tano, kuongea tu kweli.
Bas.
Just that watu waache tu kutroliana hata kama.
Ukishaona tu ndevu alafu nifanye tu ile hivi.
Ni nini? Ah. So nini?
Zile.
Eh? Eh? Ah, hizo ni za kitambo. By the hizo vitu nilikuwa ushaitumia hizo vitu, mtu wako ashaitumia hizo?
Mimi nishaipita mahali nasikia inakuanga embarrassing.
Ah, wacha na kupita mahali. Ile yenye ukiwa unajua tukiwa shule, maybe umaliza shule lini?
Eh.
Nasikia batwa.
Wewe ni mtoto, huwezi relate.
Aha.
So nikiwa shule kuna ile design yenye ndo uende kuona mtu wako, ulikuwa unamwambia ukisikia nimerusha mawe kwa mabati mara tatu, jua ni mimi.
Hizo zilikuwa ukikatiwa.
Si ukikatiwa sasa
Ukikatiwa na uko home bado kwa
Aha.
ushaingia ba sasa si mkikatiana.
mother.
Unapiga tu hapo, unapiga.
Unatry kuita ule msee ako ndani. Oh, juu hakuna simu.
Hakuna simu hiyo time, si ati hakuna iko, but sasa we una.
Simu labda utumie ya mother.
Mother naye akipata.
Eh, mother naye atakuwa na kutoa timing na hiyo simu.
Mi ile siku yenye nilishikanga simu tu day one, nilikuwa na namba mingi za wasichana. So unaambia tu msichana tu
Tutoke.
Eh.
ati you know I can't eat kama sijakuona. So umeangusha ugali tu mzima hapo bado.
Mamistari. Mamistari.
Lakini kuna vitu pia mtu anakaanga unakumbuka ati ulikuwa unaandika ama unafikiria unasikia tu kujinyonga.
Lakini
What do you mean you can't eat?
ati I can't live without mi, kama kuna uongo yenye nilidanganyanga mtu, alafu sasa nakujanga najiangalia ati I can't live without you.
Hiyo nayo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Muna nakwambia, hujaipata na dem anasema
Okay, sahi nafanya nini?
What are you doing?
atajiua. Hujaipata na dem anasema atajiua.
Iko.
He?
Inakuwa ni manipulation.
Akiwa kai.
Hata mimi nishaipatana.
Ushaikuwa na demu anasema unajua?
Hata jamaa. Sasa kumanipulate to stay in the real.
Mwanaume unaweza kujiua kwa sababu ya mapenzi.
Kaa utaniacha mimi nitajiua
And then unapata kitu
We jiue.
bro.
worse, hadi ana involve marafiki wako ati mwambie mimi kata kuja nitakufa.
Jiue. But sasa shida inakuwa, okay, shida inakuanga you don't want the embarrassment that comes with hiyo story cause itadragiwa hadi kwa media.
Sa hadi una humble, uta humble, uta humble.
Juu haya kuna kijana mmoja alijiua anaitwa Muna kutoka Nairobi. Alijiua juu ya dem.
Usitumie mimi juu mi siwezi jiua, wacha nisikudanganye kama kuna kitu.
Lakini
Ukishajua si tutakuona kwa TV.
Mi labda nijiue juu ya chakula.
tutakuona.
Na lazima tutajua who is behind it.
Mi siwezi jiua juu ya dem.
Hiyo ndo shit yenye inafanyanga ubembeleze msee. Though wengine wanakuanga ni pia ni
Ananikaleta ati Muna killed me, Muna threw me down the stairs.
But mi
Muna alinipiga teke nika bu, bu, bu.
but wengine hukuwa suicidal. I think ni depression pia.
siko ubaya, but mi naogopanga kuacha msee on my side.
Na kama humfeel.
Hata kama sikufeel na trying hard, sikia, na trying as in, sikia, mimi mwenyewe nikipata sikufeel na uko interested na mimi, na trying so hard kuona venye naweza fanya ni tuachane.
We kiachwa achika bana.
But mi nisikuja nikwambia ati
Yo, una manipulate.
Directly.
nadaisha tuachane.
Lakini sasa unajua afadhali
Juu nakumbukanga nishafanya hiyo kitu, mtoto wenyewe alilia
ukabaki hadi ukimfilia, eh.
hadi nasikia huruma.
Una feel, oh, I'm a bad person, what have I just done?
Mi hakuna kitu, hakuna venye unaweza leo ukianza kulia unani control. Ukianza tu kulia ati aki usini pole pole kuja.
Ni hivyo, tulia tulia.
Kuja hivyo. Hivyo ndo tena umenichukua tena.
Mi hizo
Lakini madem hujua kumanipulate wanaume na tumachozi, na tumachozi.
mbaya, hiyo naye mlibarikiwa.
He. Ah, lakini inakuanga mbaya. Oh, why, what do you mean unaambia mtu utajiua because hataki story zako? It's not fair. Mbona wewe mwenyewe uko na low self esteem unataka kukuwa na mtu akutaki? Na dunia iko na watu wangapi ambao wanaweza kutaka pia?
By the pia naangalianga hiyo kitu.
Elewa ni love, ni mapenzi.
By the love is blind.
Though pia I feel like Muna
Love is blind.
It's blind.
It is blind.
I feel like Muna pia ukikosa kuambia msee umfeel, si bado unamlead on. Na uta build up that resentment vile time inaendelea.
As in, sikia.
Hata kuchukia eventually. You'd rather even tell me politely, you know what, I don't feel like this shit is working.
Wacha nikwambie kitu yenye iko ni na trying. Mi tangu nianze kudate, mi sijaiachana. For real.
Wewe ndo unachangwa.
Na nadaishanga hii ikue hivyo so that isikue
Maskini.
Mtu hata hii kublame.
ndio isikue uende unajua ule boy venye alinifa.
By the way,
So na
Wewe unajua ukifanya mtu madharau at some point we
uta
you never know. Let me tell you something.
inakurudianga tu at some point.
One thing you don't know. Sijui kama hii inawapenianga.
Mi tushaiachana na dem fulani. Alafu after miezi 2 anakuwa mrembo. Niko like fuck. Mbona unakuwa mrembo? After tumewachana tunarudiana.
Wanakuanga peng. Wanakuanga peng.
Tulirudiana, hakuna.
Hey.
Mi walai mambo moja huwezi niacha alafu
Wanakuanga peng.
It happens.
nakuwa mrembo.
It happens.
Hakuna.
Ah, unajua mbona msee ukuwa mrembo? Because the first things first. Muna, si umeniacha. What am I going to do next? Improve on myself. Lazima ni prove point.
Aungeji improve wakati mlikuwa mna date.
Tem tulikuwa ndio
Zii.
No, mbona ujiachilie wakati mna date?
ile ujinga yenye, ile
Mbona
Ah ah.
ujinga yenye unapata mna date na msee ni keki, si ndio?
Wacha nikwambie,
Mkidate, alafu ile time mnaingia kwa marriage, jamaa anachapa.
akishakuwa anakuwa comfortable.
Uko like ni wewe ndo
Uko like wewe ulikuwa na
Akishakuwa
niliokota.
night dress ingine fiti hapo, nikiona tu niko like niko on tu.
comfortable.
Sasa unanivalia hapa makamisi. Like yana vitu za ngono na unapendanga.
Eh, lakini
As in, we mi unaona, wacha nikwambie, sawa, sahii tunaenda kudozi, msichana amekuvalia hapo shati ya Simba Cement. Surely hii ni ujinga gani?
ama ya UDA, Jubilee.
Ama ya UDA Jubilee, unanifanyia nini wewe? Na Deisha, unaona ndio you can't blame men.
But me, I'll blame men.
Una blame men mbona?
No, let me pass my point.
Mbona tupe reason mbona?
Let me pass my point.
Ehe.
I'll blame men
Mbona?
Mbona?
because wanaume pia, wanaume ndo uchapisha msee.
Hakuna.
Ah, akisha kuoa vitu alikuwa na take care anaacha.
Hakuna kitu kama hiyo. No, no, hiyo sikubaliani.
Tulia. Also, you don't expect a woman who is mentally unstable na stress zenye unampatia apate time ya kujigloom.
Hakuna.
Saa ngapi? You're stressed, maybe you even have a small baby.
No.
Umse labda hata anahanya, labda hata anashindanga sherehe anakuja.
The reason, wacha nikwambie, reason mbona mwanaume
Utajitengeneza saa ngapi? And that's why
Uno
anacheatingi, wacha nikwambie
mkishaachana, juu uko na ile,
wacha ongee, wacha ongee, wacha ongee, wacha ongee,
reason mbona mwanaume, wacha, in fact wacha nitoe macho ine.
and that is why unapatanga the reason
wacha ongee, wacha ongee.
Ama wacha niivae tu.
as to why, and that's why unapatanga mkishaachana sasa si Muna asha, for example, ashaniondokea kwa maisha yangu.
Wacha ongee.
I don't have stress. I'm not dealing with that cheater anymore. I'll start taking care of myself because my mind iko settled.
Unaona, sikia. Sikia, unaona kama kuna kitu unajua ni before ingie kwa relationship na mtu lazima ujue msee vizuri.
Ndio hiyo sasa.
Hapana. We.
Mimi sikia, mimi hawezi ingia kwa relationship na mimi, unajua ninakuanga busy 24/7 na una expect ati oh uniacha scene, oh nilikuwa low kupick.
Yeah.
Okay, you're busy 24/7, but hakunanga mtu busy 24/7.
Sasa yuko na simu, sasa yuko na
You make time.
Wait.
simu, sasa yuko na simu, sasa yuko na
You make time.
Wait.
simu yako hapa.
I don't have the phone right now, but
Mi niko busy 24/7 nowadays.
Exactly.
I'll have it in the next 1 hour.
Let me tell you something.
Hiyo wana utakuwa unatembea ukirudi home.
But if you're a priority to me, I will text. I will call.
Let me tell you something. Eh? Kitambo sikuwa busy hiyo. But nowadays I'm busy 24/7.
Exactly.
Muna, nani anakudate?
Na run is to na run.
I feel so sorry.
I'm running a company. So
Kadem ya Munana wochi kitu, kadem ya Munana wochi kitu tunakuhurumia.
sina dem. Uzuri, sina.
Please leave this guy alone.
Tunakuhurumia.
Don't leave this guy.
You deserve better. You deserve better.
You deserve better. Mi mwenyewe natafuta msee wa tattoo.
Mdamp.
You deserve.
Fanya hivi, ona, fanya hivi Muna hapo kwa mambo ya tatu, tafuta mtu mwenye achoranga tatu basi. Tafuta tu, tafuta tu.
Bijua
Kuna wamama wanachoranga tatu. Wameunga vizuri wako.
Eh?
nishaipata na mama anachora tattoo. For real.
Wako. Hata mi I know of a few. Though very ni wadogo sana, namba kubwa ni wanaume.
But mi ukiwa tu na tattoo na nitanon.
Kimi ni bado hiyo kitu naweza kataa, like mbona demu yangu achorwe tatu? Kwanza kwa je, ai.
Kwa jigi kwanza kuna mwingine.
Kuna zile hazikaangi poa, ama unapata mtu amechorwa sheki
Unless nikuwe hapo naona mnacho.
Kwanza kuna mwingine ashaichorwa hapa mguu.
ama pata mtu amechorwa shingo yote hapa, uso yote side moja.
Unachiki mguu hapa? Hii side na hii side. Eh? Amechorwa mguu hii side na hii side.
Haya, tutoke kwa tattoo.
Ukishika tu hiyo mguu na feeling it, oh my goodness.
What about wale wasee wanakaanga aliens? Unaonanga TikTok wale
Wagani hao?
Achana.
Wenye achora hadi uso.
anatoboa masikio, anatoboa ulimi, ulimi mara inakatwa inakuwa mara mbili.
Oh.
Macho sijui inafanywa aje, masikio inakatwa.
Kuna vitu zingine ni kuoverdo.
What is that? What is that?
Hizo ni ufala.
Mi vitu zingine za turn off.
'Cause kitu ya kwanza ukishafanywa hivyo, hiyo iko na comeback kweli?
Hakuna.
That's it.
Ni hivyo.
Utaishi hivyo. Na ukishakuwa shosho utakaanga shosho anakaa aje?
By the way, wacha nikwambie, hata kama napenda msee mwenye ako na tattoo, but siwezi taka kuona msee amechora tattoo mwili mzima.
Ah, hiyo nao ni turn off.
Ati mtu ako na tattoo kutoka hapa tu hadi mimi siwezi.
Hadi huwezi jua kama ni nguo ama tu ni mwili. Ameenda kuoga unadhani bado amevaa nguo.
Ni painful.
Imagine.
Kama ule jamaa wa ile inaitangwa aje ile progi ya snakes. Mwenye utega snakes.
By the way, nadaisha kufuga snakes ai.
Ameanza uchawi.
Umeanza
Uchawi
So
hapa ndo maisha
inaanzanga hivi.
unaona ubaya wa
inakufikishanga.
Ameanza uchawi.
Kenya, ubaya wa Africa ni you don't know about pets.
Hapa ndo maisha inakufikisha. We unajua kina nani
These are pets.
Though
Nimewambia
wataattend hiyo matanga yako?
I support him.
Sisi ndo bado tutakuja.
cheki, nimekwambia, nimewambia
I support him. I've been following contents za snakes and I think like tumekuanga na mentality ya ufala ati tunafikiria snakes ni animal tu kaa ile tu ingine, but ama ni vile zinafanyanga damage ndio maana tunakuanga so
yeah. You ujinga. Wacha nikwambie.
Kama.
No damage, hazifanyangi damage.
scared.
Ni
Haya, munaekewa black mamba hapa sahii tuone kama utakuwa umetulia hapa saa hizi.
nikisha unacheki ukishatoa ile sumu hainanga shida.
Like hey.
Hizo
Ukishatoa hiyo sumu, alafu snake pia, nyoka kuna venye zinatrainiwa. Si unaendanga snake park? Ushaenda snake park?
Nishawahi.
Si unawekeanga hiyo nyoka bigi hapa? Ishai kuuma? Ushaisikia imeuma mtu?
By the way ni mentality.
Hiyo dhidhi ya nyoka manze.
By the way ni mentality.
Unacheki? Sio ni venye una train hiyo snake. Unaona? Unajua kuna nyoka inaweza come kwako na ikami kuone na iende bila kuuma.
Yeah, there's this
Unaona? Ni nyoka ni ukiichokoza ndio ina nacheki.
hata kuna ude mi husikiza beshte yangu Facebook, ye ukuwa like ana deal na snakes na yeye huelimisha watu about snakes. Anasema snake ukiona ikikuattack iko na feel threatened,
Yeah.
Yeah.
but if you're just chilled itaenda tu shughuli zake.
Itapita tu. Ni kama venye tu dogi. Unaona dogi ikiona okay.
Uko na wasiwasi, uko na uchokozi fulani.
Ona huyu, ona huyu. Basi ndo huyu, ndo huyu mwenzetu. But ukiwa uko tu as in utaiona.
Calm.
Unaicheki? Yeah, so ni mentality.
Yeah, I also picked an interest in snakes na nikarealize kuna so many things, like watu wanauanga hadi snakes zenye si poisonous, unapata imeuliwa, but ni fear. Hata wewe kitu ya kwanza ukishaona snake utapanic.
Yeah.
Mbona panic?
You don't know if it's venomous, ujui, uko sure, hazina, huwezi tell anyhow unless uko unazijua.
Unajua like ni ile ni like mentality yenye like tumelelewa nayo African home.
Yeah.
Hiyo mentality that nyoka ni mbaya.
Ndio hiyo sasa.
Nini mbaya?
Lakini nyoka ni mbaya, unacheza na kitu inakumaliza within 20 minutes, you are done.
Lakini nyoka mine
Ama hata kaa uta dead, umebaki na disability fulani kwa mwili, utawahi get rid of it.
but pia we but ni sawa. By that
Unaonanga hao majamaa wanachezanga na nyoka TikTok? Unaonanga hizo TikTok?
Yeah.
Unacheki msee hiyo ndo kitu yake na anacheza na achezi na hizi ati kidogo kidogo. Cobra, Black Mamba.
mnajua na travel by that. Nimwambia na travel.
Nenda.
Unaenda wapi?
Si nimeshawaambia inaenda Italy.
Fanya.
For real?
Kukula malazonya ni malazonya.
Wewe lasagna.
Lasagna.
Na hiyo si ni poa.
Lazunya ni nini? Wewe unaenda kupika food yako huko.
Bora utuitie podcast Italy na utubukie flight.
By the sasa sikieni.
But then nishadate muhindi.
We are going higher.
Nishadate muhindi.
Wewe una date vitu funny funny, vitu za
For real.
Hakuna cha kitu funny, hakuna.
ajabu.
Okay, kwanza hakuna kitu sexy kama kudate muhindi.
Mi naonanga wakiwa hadi madem decent.
By the si uongo. Si uongo.
Kiuno. Hapo ndo unasikianga vile DJ Afro sema.
Hey, hey.
Ah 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 ah.
Hey. Bro, Buda.
We.
Sisi watu wa Roto Tank sijui tutaenda wapi.
Bro.
Ni venye sasa ujinga alienda India akaniacha.
Sasa hiyo ndo ujinga, wewe ni mjinga.
Serious.
Aliacha Kenya.
Sasa mbona hukumfuata?
Utamfuataje?
Sasa hii tungekuwa tunakuja set huko.
Babake unajua venye wasio na kwanga.
Ati Arjun, wacha si unajua Arjun? Ati Arjun alidate mzungu, alafu akamwacha. Arjun akili yake inafanyanga opposite. Hiyo ndo baya yake.
Arjun?
Alafu ananiambia ati unajua hiyo time nilikushikwa na simu. Uko na simu na ulikuwa umemaliza form 4. Surely.
Yeah, it's possible.
It's
It's not
It is
possible.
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 Hata mimi nilimaliza form 4 bila simu.
Ulimaliza form 4?
Sikia, manager
Mimi
I got my first phone.
wangu alimaliza form 4 anakuanga na simu.
I got my first. Hata mimi nilimaliza shule bila phone.
Ananga simu, si unamuona ananga simu.
by the way,
I think hata my first phone nilipata the moment nilipata kahaso kangu ka kwanza. Na hata ilikuwa ni kasimu ka button.
unajua mimi nilishikanga simu nikiwa class 5.
Ka Alcatel.
For real.
Nilikuwa najisikia na hiyo Alcatel muna
Alcatel ilikuwa moto. Wewe buda, unajua Alcatel ndo simu yenye ilikuwanga inaweza wekwa ngoma.
ungeniambia shit. By the way.
Iko na internal memory card. Hiyo ni Alcatel. Sawa. Bro,
Sasa Muna, unaweza katia dem na like hiyo kabambi, umeenda kwake ati ni aje, si niweke namba yako hapa.
mimi namkatia, si ndio?
Niweke namba, uone acha tumuulize, wewe unaweza pea boy amekam hivyo. Niweke namba yako hapa.
Na kabambe.
Yeah, it depends 'cause unaweza pata ako na hiyo phone na labda iPhone iko kwa mfuko.
Kama ameficha.
Alafu.
Lakini hutajua.
So don't judge a book by its
But bado
By the way, don't.
cover. Eh?
okay.
Anaanza ku nika shape nyuma boy namba. Unaona?
Unaona?
Okay, sijai nyima mtu namba juu ya simu yenye ako nayo juu inaweza kuwa hata ameibiwa simu juzi, ndo maybe hiyo ni ya kushikilia, but
You never know.
Kama unalibiwa simu juzi. Yeye amenunua jana, si ndio direct?
Usikuwe.
uliibiwa simu?
Nimeibiwa simu mara mingi.
Kwa hivyo nikikwambia nimeibiwa simu ulikuwa unajua feeling nasikia.
Mi nimepitia hiyo feelings.
Nani hajaibiwa? By the way, kuna chronicle events zenye haziwezi ikosekana hii dunia.
Kai, nilisikia uchungu.
Wewe umeibiwa simu aje?
Kuibiwa simu
Wewe yako iliibiwa aje?
Nilisikia uchungu.
kwa Furaha Fest.
Ile nye nini incident ya Diamond na Willy Paul. Sasa ni ile Oji ameingia stage. Oji ameingia stage, watu anza kuruka ruka ku hype. Mimi nimeweka simu kwa mfuko, nimeona hii moment siwezi record. Cha mimi pia ni hype. Naruka naruka naruka, shamaliza ametoka. Ndio mimi naingia. Hakuna.
Unapata
Hakuna. Na unasikia nika unaenda kuanguka tu.
Alafu hiyo siku hata ulalangi vizuri.
Hey. And then fail uko hapo ndani.
Unajaribingi kuconcentrate.
Hey.
sasa wacha sasa nikwambie kitu moja ni mi sijuangi kama naweza work bila simu.
Hata appetite hauna.
Hauwezi. Sasa penye uko hauwezi.
Ai, hata mimi.
Juu na remember nilipotezanga, niliibiwangwa simu, ilikuwa funny.
Ai, hata mimi.
Kwanza wacha niwapige story ya director wangu venye aliibiwa simu. Niko na best yangu fulani na ni director anaitwa Simon.
Aha.
Ashai kwa hapa kwa podcast. So tulikuanga tumetoka jobs. Hiyo time tulikuwa tunafanyanga kwa TV station fulani hapo. So tumetoka job saa 3, saa 4, alafu tukafika mahali nikaambia Saimo, eh?
Ala.
Nikaambia Saimo, hapa tunaweza tembea juu ni saa 3, tufike pale tuchukue gari tu.
Usiku. Guy. Ilikuwa ni area code gani?
Unaonanga pale hapa pale Outer Ring ukiteremka raunda. So unaona, so hapo ilikuwa saa 3, nikamwambia tuteremke tu pale chini juu tulikuwa na conversation fulani hatujamaliza. Tuteremke tukipiga hiyo conversation ndio tukifika pale tunatembea tunatembea kidogo naona tu msee ameshikiliwa hivi.
Amekewa kisu. What? Yaani hata si ile ya kunyang'anywa ati kama unatumia tumia kwa barabara.
Alishikwa hivi akawekewa hivi akaambiwa leta simu.
Unapeananga mbio.
Na wewe ulipeana?
Mi sikuwa, mi nilikuwa mbele.
So ulifanya aje?
Ati ulifanya.
Nilimwambia bro, ukimaliza utanipata hapa mbele.
Wala muna unajua mademu wengine.
Juu hata by the way ungesusia susia yako pia ingeenda, na kuna haja gani ziende zikiwa zote mbili?
Juu hata the funny thing ni ule jamaa anakaa ni kama alikuwa anatetemeka akiwa ameshika hiyo kisu, so anaweza fanya ujinga. Unaona?
Na unajua kuna mtu mjinga kama mtu muoga.
By the way, uoga ina run through na.
So nikaona tu, we bro, maliziwa tu kuibiwa, niko hapa mbele. Utakuja nikupee fare uende tu.
By the way, mimi nakwambia mademu, like mademu wanaonanga wanaume wengine wako coward. Mi sema mimi niko coward lakini mimi siwezi uliwa juu yako.
Na simu, hata juu ya simu.
Siwezi uliwa juu yako.
Bro, wacha kuuliwa, mi hata kidney
Ya acha nikuwe coward. He.
Juu simu tunaweza replace, si ndio?
yangu. Unaona hii ujinga ati unachikia ujinga ati si ukigonjeka nda utanipe kidney, mi sikupei.
But once you are dead, you are dead. Hey.
Aki.
Ya nani?
Muna nikagonjeka
Hey.
Kidney ya nani?
huwezi nipe
Oh.
Sikupei kidney.
kidney.
Mungu anipe vitu mbili alafu
Muna, seriously.
Ona, sikia, tutafanya mchango, tuende India, tuende Dubai, tufanye nini eh?
uende India.
Ma platforms ziko za mchango, tutatafuta pesa.
Mi nabadilisha mabeshte. I'm done with these friends, fake friends.
Ma platforms ziko.
Hakuna cha fake friends.
Fake friends.
Afadhali sisi tunakwambia ukweli. Ni wacha nikwambie, eh?
Yaani Muna unaweza kuja unipate Kenyatta nimekaa hapo na ngojea na uko na kidney mbili, Muna.
Mimi nitakuombea. Mimi nitakuombea. Kukuombea na tunakuombea.
Nakwambia nakutafutia pasta.
Donation ya damu tutakudonatia.
Tutakudonatia kidney.
Oh my God. I need to change my friends.
Hey!
Mama.
Una imagine ume hey!
Kidney.
Sorry.
Muna, kuna day fulani nimeenda na manager wangu tu huyo. Nimeenda na manager wangu event fulani.
Baadaye mtaniambia kama mna dating.
Acha kunipima wewe.
Nyi mna date.
Ningemleta hapa by the way, haya. Nimeenda na event fulani. Kwenda na yeye, maboys fulani wakaanza kutuangalia. Na unajua tu hizo mambogi like ukiwaangalia muangaliane bas.
Kwanza tulienda kwa kina huyu, tulienda ile side ya
Hivyo, nika umewapatia nini
Niko nikaa vita.
kina Malewa wasa wana stay. Wasa walikuwa wanatuangalia. Alafu mjinga anatuambia ati, anajua nyinyi wasanii.
Walikuwa wanajua nani sisi ni masoshi dunia.
Lakini hiyo inakuanga ni tabia gani ya kuibia watu? Okay, umeiba simu, utakula siku ngapi hiyo simu?
Acha kuibiwa sasa, acha kuibiwa.
Utazoea utafanya hivyo hadi lini?
Acha kuibiwa. Sasa Muna, una actually happen.
Cause utakuja kuiba simu ya mtu mbaya na I'm telling you hiyo siku utalala morgue.
Itarudi, itakurudia.
Mi wacha nikwambie.
Utalala morgue hiyo siku.
Mi sitakudanganya. Mi hata nipate mwizi akichapwa hapa. Sijui umeiba nini, mi ndaingia. Na nakwambia
Ah, mi
Mimi siwezi ingia.
mi ndakuchapa haki ya Mungu.
siingiangi. Mi hata ujitoa.
Hata mawe ndabeba.
Muna, seriously.
Haki mi vitu wamenifanyia.
Ni uchungu.
Nikikumbuka tu kama last time niliibionga alafu nafika mbele napata mwizi anachapwa.
Zingine
Nilikuwa na boots zingine.
unamtolea, unatoa stress kwake.
Nilikuwa na boots zingine, unaona zile boots zinakuwa na chuma hapa mbele. Nilichapanga mtu za meno. Niliziona tu meno zikianguka hapo.
Alikuwa amefanya aje?
Alikuwa ameiba alafu unapata hiyo day, hiyo time tu nimetoka kuibiwa hapa nyuma. Alafu kuna anafika hapa mbele kuna mwizi anachapwa juu ameiba.
Oh, lazima ukuwe na ushike nare.
Ilikuwa na ile uchungu. Wewe unaiba hadi wewe na mimi nimeibiwa.
Wamezoea vibaya by the way.
Hey.
Juu hawataki kufanya kazi.
Mbona uibie msee?
Lakini unajua vile msee ushika nare kama umeibiwa simu, simu poa ni kutoka kapa ngapi?
Mi
15 kwe kuzidi.
unajua, wacha nikwambie.
Utatoa wapi saa hii mtu akikwambia ati na huku umepangia hiyo hesabu ati unataka phone?
Mi wacha nikwambie.
Mtu anaanza kukutoa timing ya hesabu yako, anaanza kukuweka kwa budget zako na ako mahali, alafu upate simu yako maybe ulinunua 50K.
Alafu anaenda kuuza 3K.
Aenda anauza 2K.
Blood fucking sana. Mi wacha nikwambie kitu moja na najuanga hii kitu.
Ashibe tu hiyo siku. No wonder sinunuangi simu za second hand.
Unaona mi boy, mi
Ukishikwa na scandal pia simu ya second hand unaweza lala ndani. Maybe hata ilikuwa ya msee aliuliwa.
mbaya sana.
What?
Unaona mi ukiwa best yangu, uniambie umeanza biz. Mi for real mi ndakusupport. Unaona? Mi nakwanga na mabest walianzanga biz za nduthi. Sometimes hata siendangi mahali but naita, ah, uko wapi? Si kama unipeleke mahali. Unacheki? Mi ndakusupport. Hata uanze biashara ya njugu ndakusupport. Lakini nipate unaiba. Ah.
Shit.
Sasa Muna, nilikuwa nataka kuuliza hii scenario. Sema hivyo sasa nilikuwa manager wangu alienda kwa hiyo mbogi akapigwa mangumi. Nile tu ameenda ati anaenda ati nini mnatuangalia sikia tu pu, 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 pu.
What?
Alafu anapigwa nazima, anamka baadaye anakuuliza mbona umenisaidia? Wewe mbona mimi nimeona umepigwa ngumi moja ukaanguka chini.
Umsaidia alafu zipate kwa mimi.
Wewe ni mrefu kunishinda.
Itarudi kuwe aje?
Mi bro, wacha nisikudanganye.
Hizo ndo zinaitangwa conscious decisions.
Mi sitakudanganya. Mi sitakukufia. We kufa tu.
Ngumi moja uko chini, mimi sasa na mwili yangu.
Hata mimi manze.
Mimi najipenda aki sahii najipenda aki design yenyewe nikiona tu mbio asitajifanya mwanaume ati nisimame. Mi ndatoka mbio.
Usikie hata mimi bado.
Hii kitu.
I mean, kani kuna demu yangu hapo na nimeona mbio, nitamshikilia, lakini kapi unanislowisha tufanya nitajifanya ni by mistake.
Sijui guy, babe. Babe.
Nitoke mbio.
Babe, my foot.
Ami ndakuacha haki ya Mungu. Ndio nimekwambia.
Dungwe kisu.
Babe, umeniacha.
Mi
Songa bana. Umeniacha.
kuna vitu siwezi fanya sahi. Wacha niangalie my safety.
Mi hata mimi.
By the wacha tuanze kujipenda tu kitu ya kwanza.
Kuna watu wengi sana saa hii wamelala kwa grave juu ya kiherere ati sijui nini.
Kierere za ujinga.
Kimwanaume nini nini.
Mi hata msee bado hata ile umepatwa na wezi mwana umetolewa kisu unaanza kubishana. Peana simu, shika.
Ah, ndio hii, shika shika shika.
Lakini mimi unajua mimi nikiwa high school tulikuwa tunatrainwanga taekwondo.
Oh, sawa.
Ni venye sijaipata mtu kunitest.
To try tukitoka hapa.
Ni venye tu sijaipata mtu kunitest. Unajua ni rafiki yangu tego hizi. But.
Ah, but ni amazing sana.
Lakini manze. Nyi watu mnaibanga mnatukoseanga sana. Mnafaa kuchorea hiyo story cause mkikosa kuchorea, mi naweza kuwa mi ni roho safi, simu yangu utaenda nayo nitakuachia hata sitachunguza.
Sana. Mi wacha nisikudanganye.
But utapatana na mtu either akuroge,
Mi nimeshapata na dem fulani Mkamba hapa sasa. Sinaona kama nimepata na dem
ama ikuwe hiyo siku ndo atashout ushikwe, upigwe, uuliwe. Like it doesn't make sense.
nishapata na dem fulani Mkamba. So sasa ukiniibia tu, aiba at your own risk. Unaiba na mpigia tu simu, hello.
Takula nyasi, eh?
Kuna simu nimepotea, so unaonaje? Akule nyasi ya. Yeah, guys, imekuwa true sana. This is the Take On Podcast.
So.
Tukimalizia, tumeshamaliza hata tusi ati tukimalizia. Ambia mafans wako kitu.
Yo, Infamous Official hapa mtandao zote. Mamovie nimetoa mob, zingine zinakama. Alafu kitu ingine, ka kuna demu mwenye amesimamia hapo ati asema ati chali yangu anaweza piga mtu, tafadhali mnatuwekanga state mbaya tafadhali. Mi najua demu yangu ako mahali ana watch bala. Ai! Mi unanijua tu.
Demia Caleb, please leave this guy. Leave him. If he cannot protect you, leave him. Anyway, on a serious note, he means anamaanisha, ana mean, what is it? Kizungu. Kizungu ilikuja na?
Sema tu
Sema
Anyway,
hadi mi kuna venye inani
venye ongea.
like he said, hakuna haja upigwe juu ya mtu.
confuse. Nimepiga hizi vitu na kamsanii. Kumbe kuwa msanii si rahisi.
Si rahisi.
Hakuna haja upigwe juu ya mtu. On a second note, your girl Lena, check my social handles at Mungai Lena, and it's a pleasure kukua hapa. Yeah.
Yeah, so imekuwa so amazing. Thanks sana kwa kila msee mwenye anatusupport.
Mnacheka tu mara moja.
Wale wenye hawana ndevu, big up wale wenye hawana ndevu.
Nasikia kucheka ameikazia.
Wacha nikae msanii tena mara ya mwisho.
Big up wale wenye hawana ndevu.
Kwa mara ya mwisho, nataka kuambia wasi wote wenye wana ndevu na una tattoo kama director wangu, kitoa hiyo shati utakaa
Na tatu.
Manager wangu.
vibaya. Kama una ndevu tafuta ndevu. Mwanaume ni ndevu.
Hata kaa ni za kuwekwa manze.
Hebu zishike, hebu zishike wale venye zinashikwa. Zishike.
Sishike, achana Sishike.
Zishike. Nishike tu. Ndio hiyo.
Hello.
Mwanaume tafuta ndevu.
Guy.
That's a wrap.
So guys, imekuwa real sana. So tujitume. Alafu kwa mafans wangu wote wa Manchester, Tukimbiz, ati Manchester.
Manchester tena.
What the heck?
What?
Mafans wangu wote wa Arsenal.
Unachoma watu wa Manchester, watu wako Arsenal huko watasikia hiyo point.
So Manchester, Manchester ujinga. Hiyo place ukate. So mafans wangu wote wa Arsenal, tuendelee na holiday yetu sambamba shwari. Kama mtu anasikia vibaya, mimi mnanikasirisha mkiniambia ati tutulie. Tutulie na Arsenal imeshinda, mtumie akili. Hata msikia aibu ati mtulie, mtulie. Tunatulia nini? Tushashinda, wacheni tupige happy na amani, tujipambe na amani. So imekuwa true sana. Guys, make sure unatufollow pale MTV Studios. Na si tunawaletea good content. Kuna
Family.
Ro
Raw Frame Production.
Frame Family Production iko pale, inakuletea movie hatari hatari. Make sure umekimbia kazi watch, si ndio? Yeah, na kwa kila msee mwenye amekuwa hapo true, so tunasema thanks sana. See you next time, same place, same time, with the different people. Naona watu wengine wa
Different people, same place.
ama different host.
Probably.
Ikiwezekana mreplace pia hosts.
Yeah, by the ukipata siko, you just know kuna tu, as in tucooperate, si ndio?
Totally.
Ndio hiyo sasa. See you guys. The Take On Podcast. Pew pew.
Eish.
Mreflect kwa hiyo, wewe niambie, wewe enda ufikirie kaa ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea mna. Ishafanyika
Mimi ni tasa and sidhani.
Yeah,
Wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.